Baba ambaye alikuwa ametoka na familia yake ya mabinti wawili kwenda kufanya utalii katika nchi ya South Africa analazimika kupigana mkono mkavu mkavu na simba mwenye hasira kali katikati ya hifadhi za mbuga za wanyama nchini South Africa ili aweze kuwakomboa watoto wake warudi nyumbani wakiwa hai. Hii ni filamu inayokwenda kwa jina la The Beast, lakini kabla sijaendelea kuna spoilers za kutosha hapo mbele. Filamu yetu inaanza kwa Daktari Nate Samuel akiwa na mabinti zake wawili, Meredith pamoja na Nora. Tunawaona leo hii wakifunga safari kuelekea katika hifadhi ya Mopani nchini South Africa kwenda kufanya matembezi na kuangalia wanyama. Dr. Nate baada ya kufika anakutana na rafiki yake wa zamani Mr. Martin Betos ambaye alikuwa ni mtu wa biology, lakini pia ndiye aliyekuwa anaisimamia hifadhi ya Mopani. Martin baada ya kuipokea familia hii aliipeleka moja kwa moja mpaka katika kijiji ambacho alikuwa anaishi mke wa Dr. Nate ambaye kwa sasa amepoteza maisha. Na hivyo mtaalamu wetu Martin baada ya kumfikisha pale Nate aliweza kumwambia kwamba hukupaswa kuweza kumtenga mkeo kiasi kile na kumkasirikia, hata kama mliweza kutengana kutokana na maugomvi yenu, ulitakiwa angalau hata kuwaleta watoto wako kuweza kumuona mama yao. Pia akaendelea kumwambia kwamba utengano wao ndio ulikuwa chanzo mpaka mkewe akaweza kupata kensa, ugonjwa ambao ulipelekea umauti wake. Na hizi ndizo sababu ambazo zinapelekea Meredith pamoja na Nora kuweza kumchukia baba yao, kwani wanaona kwamba ni mtu ambaye hajali familia yake. Hivyo katika safari hii mtaalamu wetu Nate alikuwa anahitaji kujenga mahusiano mazuri kati yake pamoja na binti zake. Siku iliyofuata mtaalamu wetu Martin aliweza kuichukua familia ya Nate na kuelekea katika hifadhi ya Mopani, lakini katika upande ambao ulikuwa hauruhusiwi kuingia raia wa kawaida. Wakiwa njiani wanaelekea huko, Martin aliweza kusimama sehemu moja ambapo kulikuwa kuna simba wengi na kisha kushuka kwenda kucheza nao, sababu alikuwa anafahamiana nao. Lakini leo hii aligundua kwamba kati ya simba hao mmoja wao alikuwa ameumia vibaya. Mtaalamu wetu hakuelewa ni kipi ambacho kimejiri mpaka simba yule kuweza kuumia, lakini alirudi kwenye gari na kisha kuendelea na safari mpaka katika sehemu moja ambayo ilikuwa inamilikiwa na watu wa jamii ya Songa. Martin pindi alipofika hapa na Nate alikuta kijiji kimetulia, hakuna mtu hata mmoja anayeonekana kupita. Na baada ya kuzunguka huku na kule wakitafuta wenyeji wa sehemu hii, waliweza kukutana na miili ya wanakijiji ambao walikuwa wamepoteza maisha kutokana na majeraha waliokuwa nayo katika miili yao. Hivyo Martin moja kwa moja akatambua kwamba watu ambao walikuwa wamefanya mauaji kwa wanakijiji hawa walikuwa wawindaji haramu ambao huingia ndani ya hifadhi hii kwa ajili ya kuwawinda simba. Hivyo hapa mtaalamu wetu Martin pamoja na Nate na familia yake iliwapasa kuingia kwenye gari haraka haraka, kisha mtaalamu wetu kutoa radio call na kupiga sehemu husika kwa lengo la kutoa taarifa juu ya kile kilichotokea katika jamii hii ya Songa. Lakini mbele kidogo katika safari yao waliweza kukutana na mtu wa jamii ya Songa ambaye alikuwa ameumizwa vibaya, na Martin baada ya kumtizama majeraha yake aligundua kwamba mtu huyu alikuwa amelaluliwa na simba. Hivyo akaanza harakati za kwenda kumtafuta huyo simba aliyeleta vurugu katika eneo hili. Na mtaalamu wetu Nate kwa kuwa alikuwa ni daktari, hivyo hapa akajaribu kumsaidia mtu huyu pasipo mafanikio. Martin pindi alipoenda kumtafuta yule simba aliweza kulaluliwa vibaya na simba huyu, kisha simba yule akaelekea mpaka katika gari ambalo alikuwepo Nate pamoja na familia yake na kulivamia. Na Meredith aliweza kutoa gari kwa spidi kubwa, lakini kwa bahati mbaya gari lile liliweza kuvamia mti na kuweza kuzimika pale pale. Hivyo Martin akiwa amekwama katikati ya msitu baada ya kuweza kulaluliwa na simba, aliweza kuchukua radio call na kuwasiliana na mtaalamu Nate ambaye alikuwa ndani ya gari na kumwambia kwamba asitoke ndani ya lile gari sababu simba yule anamtumia yeye kama chambo cha kuweza kuwatoa wataalamu wetu kwenye gari ili aweze kuwamaliza. Kukabiliana na simba huyu, mtaalamu wetu Nate aliamua kuchukua bunduki ambayo ilikuwa inatoa sindano ya usingizi. Hivyo pindi mtaalamu Nate alivyokuwa anashambuliana na yule simba, Meredith aliweza kutumia nafasi ile na kukimbia mpaka katika sehemu ambayo aliyokuwepo Martin na kwenda kumsaidia. Lakini huku nyuma mtaalamu wetu Nate katika harakati za kuweza kusumbuana na yule simba, bunduki yake iliweza kudondoka chini, lakini kwa bahati nzuri bibi Nora aliweza kumshambulia yule simba na sindano ya usingizi, sindano ambayo ilipelekea simba yule kuweza kuondoka eneo lile. Hii ikampa nafasi Meredith kuweza kurudi ndani ya lile gari akiwa ameongozana na Martin. Na baada ya kuingia ndani ya lile gari, mtaalamu wetu Nate kwa kuwa alikuwa ni daktari, hivyo akaanza kumtibia mtaalamu wetu Martin majeraha yake.
Nyakati za usiku, mtaalamu wetu Martin akiwa amepata nafuu baada ya kuweza kupokea matibabu kutoka kwa Dr. Neti. Ghafla anafika wawindaji haramu akiwa na silaha. Hivyo hapa Neti akaamua kutoka nje na kuanza kuongea nao waweze kuwasaidia na kuwasafirisha mpaka katika kijiji cha jirani. Watu hao waliweza kukubali baada ya kutangaziwa daunono, lakini baada ya kusogelea lile gari waliweza kumkuta Martin, mtu ambaye wanatambua kwamba anapinga wawindaji haramu. Hivyo akaanza kuanzisha vurugu, lakini kabla hajakaa sawa, yule simba mkali aliweza kufika na kuanza kuwavamia moja baada ya mwingine. Baada ya simba yule kuweza kuwatafuna wawindaji wote haramu na wengine kuweza kukimbia, gari moja la wawindaji haramu lilikuwa limebaki pale, na kwa kuwa gari la kina Neti lilikuwa limeharibika, hivyo hapa Neti ikamlazimu kutoka ndani ya lile gari alilokuwepo na kisha kulisogelea lile gari la wawindaji haramu ili liweze kuwasaidia kuwatoa sehemu ile kuwapeleka sehemu salama. Lakini pindi alipofika pale alikuta funguo lile gari haipo. Hivyo hapa mtaalamu wetu Neti kamlazimu kuenda kuifuata funguo kwa mmoja kati ya wawindaji haramu ambaye alikuwa anatafunwa na simba. Neti baada ya mahangaiko kwenye safari yake ya kutafuta funguo alifanikiwa kuipata, lakini upande wa pili kule kwenye lile gari ambalo alikuwepo Martin pamoja na watoto wa Neti, simba mkali aliweza kuvamia tena. Safari hii akaweza kumjeruhi Meredith katika upande wake wa mbavu, lakini kwa msaada wa anko wao Martin watoto hao walifanikiwa kutoka ndani ya lile gari na kisha mtaalamu wetu kubaki ndani ya lile gari akiwa na yule simba wanasumbuana, masumbuko ambayo alipelekea lile gari kuangukia katika maporomoko. Na baada ya gari lile kuangukia katika maporomoko, simba yule aliweza kuingia ndani ya lile gari kwa lengo la kumtafuna Martin, lakini Martin kwa kuwa gari lile lilikuwa linavuja mafuta aliweza kutoa kiberiti na kuwasha moto, moto ambao ulimteketeza yeye, lakini kwa simba yule aliweza kutoka ndani ya lile gari akiwa na majeraha katika mwili wake. Nat alifika na kushuhudia rafiki yake wa zamani akiteketea ndani ya lile gari kwa moto, lakini hakuwa na njia ya kuweza kumsaidia zaidi ya kwenda kuchukua lile gari la wale wawindaji haramu na kisha kuondoka yeye pamoja na watoto wake katika eneo hili. Lakini safari yao inaishia katika shule moja iliyokuwa imetelekezwa katikati ya jangwa, baada ya mtaalamu wetu kuweza kulisimamisha gari kabla ya mafuta kuweza kuisha na kwenda kuchukua hifadhi katika jengo hili. Na jengo hili zaidi lilikuwa linatumiwa na wawindaji haramu kwa kufanya makazi ya muda pindi wanapokuwa katika mawindo. Neti baada ya kufika eneo hili alianza kumtibia mwanaye Meredith, lakini muda si punde simba aliweza kufika na kuanza kuwatisha watoto hawa pindi ambapo baba yao alikuwa amekwenda kuchukua mahitaji. Mtaalamu wetu baada ya kurudi aliweza kumtishia usimba na kisha kuwachukua watoto wake na kwenda kuwafungia katika chumba na kuambia kwamba wasubiri pale pindi ambapo yeye anakwenda kutafuta njia ya kuweza kupambana na simba huyu. Neti aliweza kumfuata yule simba na kukimbia mpaka katika lile eneo ambalo wanapatikana wale simba waliokuwa wamezoeana na mtaalamu Malti. Mtaalamu wetu Neti alipofika pale alianza kupigana na huyu simba, lakini simba huyu aliweza kumshinda na kumlalua vibaya katika mwili wake. Kitendo hiki simba wa eneo hili hawakuweza kupenda, hivyo akaweza kuingilia kati na kuweza kumaliza simba huyu na kumsaidia mtaalamu wetu. Lakini Neti kabla ya kupoteza fahamu aliweza kufika mlinzi wa eneo hili la Mopani na kuweza kumsaidia kumpeleka hospitalini. Siku inayofuata mtaalamu wetu anaamka akiwa hospitalini, pembeni yake akiwepo binti yake Meredith pamoja na Nora. Neti aliweza kupona na kutoka hospitalini pale kisha kwenda kuitengeneza picha ya marehemu mke wake aliyokuwa ameipiga pembeni ya mti anaoupenda zaidi. Hapa ndipo tunafika mwisho wa kitasa chetu cha The Beast. Lakini kama umeipenda video hii usisahau kushare, kulike, lakini pia kusubscribe kwa ajili ya kupata vigongo vingine vitakavyofuata.